Baraza la Mitihani la Tanzania leo limetoa tangazo jipya, tangazo ambalo nitakusomea hapa moja kwa moja. Tangazo hili linahusiana na usajili wa watahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha nne pamoja na kidato cha pili wanaotegemea kufanya mtihani huu Novemba 2024. Tangazo hili linasomeka kama ifuatavyo. Pia unaweza kulipata tangazo hili kwenye ukurasa wa NECTA ambao ni www.necta.go.tz. Katibu mtendaji Baraza la Mitihani la Tanzania anawajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne na upimaji wa kidato cha pili kwa Novemba 2024 kama watahiniwa kujitegemea kwamba namba moja, kipindi cha usajili kitaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 kwa ada ya shilingi 50,000 kwa wanaojisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne na shilingi 10,000 kwa wanaojisajili kufanya mtihani wa kidato cha pili, na kitaisha tarehe 29 mwezi wa pili 2024. Aidha, watakaochelewa kujisajili katika kipindi hicho, yani watakaoanza kujisajili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2024 hadi tarehe 31 mwezi wa 3 2024 watalipa 65,000 kwa watahiniwa kidato cha nne, lakini pia watalipa 15,000 kwa watahiniwa kidato cha pili, ikiwa ni ada ya kawaida pamoja na faini ya kuchelewa kujisajili. Mbili, mtahiniwa atakayejisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne ni yule ambaye anarudia mtihani wa kidato cha nne au amefanya na kufaulu mtihani wa maarifa yani QT katika kipindi kisichozidi miaka 10, au ni yule ambaye amefanya na kufaulu upimaji wa mtihani wa kidato cha pili katika kipindi kisichozidi miaka 10 iliyopita, au ni yule mwenye sifa zinazolingana na hizo alizozipata kutoka nje ya nchi na kufanyiwa ulinganifu na Baraza la Mitihani la Tanzania. Namba tatu, mtahiniwa atakayejisajili kufanya mtihani wa kidato cha pili ni yule ambaye anatafuta sifa za kufanya mtihani wa kidato cha nne kama mtahiniwa wa kujitegemea. Namba nne, usajili unafanyika kwa njia ya mtandao kwa kufuata hatua zifuatazo. Hatua namba moja, unatakiwa kufika katika kituo ambacho unatarajia kufanyia mtihani huo na kupata maelekezo kutoka kwa mkuu wa kituo hicho kuhusiana na usajili wa watahiniwa kujitegemea. Namba mbili, mkuu wa kituo cha watahiniwa kujitegemea ataingiza namba rejea ya mtihani kwenye mfumo wa usajili na kupata control number ya kufanyia malipo ya ada ya mtihani huo. Namba tatu, mkuu wa kituo cha watahiniwa kujitegemea atakukabidhi control number ili kufanya malipo ya kibenki. Mtahiniwa atafanya malipo ya ada ya mtihani katika benki kwa kutumia control number aliyopewa ama aliyokabidhiwa na mkuu wa kituo. Baraza la Mtihani linapenda kuwajulisha pia wanafunzi hawa kwamba malipo yote ya kibenki yanafanyika katika benki ya NMB, CRDB pamoja na NBC. Hatua ya nne ambayo pia ni hatua ya mwisho, utatakiwa kufika tena kwa mkuu wa kituo cha watahiniwa kujitegemea ili kuweza kukusajili kwa ajili ya mtihani unaotarajia kuufanya.
Na hatua ya mwisho.
Njoo na vielezo vyote vinavyohitajika kwenye usajili ambavyo ni pamoja na picha, orodha ya masomo ya kujisajili ama kusajiliwa, kivuli cha cheti cha kuzaliwa, namba ya simu, taarifa nyinginezo ambazo zinahitajika kwa ajili ya usajili wa mtihani huo. Baada ya usajili kukamilika, utapewa nakala moja ya fomu ili uweze kuitunza we mwenyewe kama kumbukumbu, lakini nakala ya pili ya fomu itabaki katika kituo hicho ambacho unataka kufanyia mtihani huo. Alafu nakala ya tatu ya fomu hiyo italetwa katika Baraza la Mitihani ya Tanzania. Ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika usajili wa mtihani huu umetolewa na Baraza la Mitihani ya Tanzania katika tovuti ambayo ni www.necta.go.tz. Waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanajisajili mapema, kwani mfumo wa usajili wa mtihani huu utafungwa baada ya kipindi cha usajili kumalizika. Imetolewa leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023 na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Thank you.